Ipo wazi kupokea na kujadiliana na ofisi yako hoja zote za kiutumishi, kiutawala na kiutendaji ili kuboresha mazingira ya utendaji kazi na huduma kwa wadau wetu. Tuwasiliane, tukutane, tuzungumze, tujadili na kuyajenga kwa maslahi mapana ya wizara na taifa kwa ujumla. Binafsi ninatambua na kuthamini mchango wa kila mtumishi wa wizara na taasisi zetu katika utekelezaji wa mipango ya serikali. Ndugu wajumbe wa baraza, kupitia mkutano huu napenda kusisitiza masuala yafuatayo. La kwanza, tuzingatie misingi ya utawala bora na utawala wa sheria katika utekelezaji wa majukumu yetu. Ni wajibu wetu kukumbushana kuhusu sheria, kanuni, taratibu na miiko ya utumishi wa umma. Tukifanya hivyo, hakuna mtumishi atakayelalamika pindi atakapochukuliwa hatua kwa ukiukaji wa sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi wa umma. La pili, tufanye kazi kwa ushirikiano kati ya idara na vitengo ndani ya wizara, wizara na taasisi na taasisi kwa taasisi ili kuboresha na kurahisisha utekelezaji wa majukumu yetu. Ninatoa maelekezo haya kwa kuwa taasisi zetu ni sehemu ya mkutano huu kama nilivyosema awali. La tatu, tutekeleze majukumu yetu kwa weledi, ubunifu na uadilifu. Aidha, ili kufikia azma hii, ni muhimu kuandaa programu za mafunzo ya masuala ya kitaaluma, utaalam, maadili na umahiri mahali pa kazi. Vile vile programu zetu za mafunzo zizingatie mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kutokea katika mifumo ya usimamizi wa masuala ya uchumi, fedha, mipango, mazingira na utawala bora. Na la nne, ni wajibu wetu kukumbushana kuhusu masuala ya afya zetu. Kazi za ofisi zipo, zitaendelea kuwepo, lakini tuzitekeleze bila kuathiri afya zetu. Tutenge muda kwa ajili ya mazoezi, tuzingatie miongozo ya lishe bora na kupima afya mara kwa mara. Nadhani hapa kwenye lishe bora tunamtambua Profesa Janabi kwa jitihada zake. Kwa hiyo na sisi tuwemo humo. Maisha ya utumishi bila magonjwa sugu inawezekana. Kwa hiyo tuchukue hatua. Ndugu wajumbe wa baraza, niwapongeze watumishi 301 wa wizara waliojitokeza katika zoezi ya uelimishaji na upimaji wa magonjwa sugu yasiyoambukiza mahali pa kazi yaliyofanyika mwezi huu wa Aprili 2024. Kati ya watumishi 301, watumishi 179 walikuwa ni wanawake, sawa na asilimia 56.5 ya watumishi wote waliojitokeza, na wanaume walikuwa asilimia 43.5. Watumishi hao walipata elimu ya kufanya upimaji wa sukari, msukumo wa damu, macho, afya ya akili pamoja na ukimwi. Takwimu zinaonyesha kuwa tunakabiliwa na changamoto ya matumizi ya sukari kwa wingi, mafuta na chumvi kuliko mahitaji. Aidha, hatuna muda wa kutosha wa kupumzika na hatufanyi mazoezi kwa kuwa wengi tumebainika kuwa na uzito uliopitiliza. Ni muhimu tuendelee kufanya uchunguzi wa afya zetu mara kwa mara na kuepuka matumizi ya sukari, chumvi na mafuta kupita kiasi. Aidha, tuwe na muda wa kutosha wa kupumzika, kuepuka msongo wa mawazo na sonona, kufanya mazoezi mara kwa mara na kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Vile vile, zoezi la upimaji lifanyike kila baada ya miezi 6 ili kubaini mwenendo wa hali ya afya zetu na kukumbushana juu ya hatua stahiki kuchukua ili kulinda na kuimarisha afya zetu. Ndugu wajumbe wa baraza, mmearifiwa kuwa katika mkutano huu wa siku mbili Mtapata fursa ya kusikiliza mada mbalimbali. Ni rai yangu kuwa tusikilize kwa makini, tujadili kwa uwazi na kufanyia kazi masuala yote muhimu mtakayoyaibua katika mada hizo. Sina mashaka mtazitendea haki mada zitakazowasilishwa. Kabla sijafungua rasmi mkutano huu, napenda kutumia fursa hii kuwarai kuendelea kuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika juhudi zake kuleta mageuzi na mabadiliko katika uchumi wa nchi yetu. Ikumbuke kuwa Wizara ya Fedha na taasisi zake ni moyo wa taifa letu. Tuboreshe mifumo ya usimamizi wa fedha na mali za umma ili kumsaidia kutimiza ndoto za nchi yetu. Kipekee tufanye ufuatiliaji na kaguzi za mara kwa mara ili kujiridhisha na ubora wa miradi na thamani ya fedha zinazotumika. Aidha, tusisite kutoa taarifa kwa mamlaka husika ili hatua stahiki zichukuliwe kabla mambo hayajaharibika. Kwa mara nyingine, napenda kusisitiza umuhimu wa kutufanya kazi kwa bidii, uaminifu na ushirikiano ili kufikia malengo ya mipango tuliyojiwekea. Sio bahati mbaya kwetu sisi kupata fursa ya kufanya kazi Wizara ya Fedha. Tumeaminiwa, tutimize wajibu wetu. Tujiepushe na vitendo viovu, tuwe wazalendo kwa nchi yetu.
La wafanyakazi ambayo inaunganisha wakuu wote wa idara na wafanyakazi wengine ambao tumeona ni muhimu tukakuwa nao siku ya leo. Kwa hiyo vile vile nakushukuru wajumbe wote na wageni waalikwa na watoa mada kwa mwitikio, na kwa sasa nadhani tumefika karibu 200. Wakati tunaanza tulikuwa 100, lakini ninavyoona sasa ukumbi umejaa. Na washukuruni sana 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 wote kwa kuja. Naomba niwakaribishe kwenye kikao cha 37 cha Baraza la Wafanyakazi wa Wizara ya Fedha mwaka 2023/24, na kikao hiki kinafanywa kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini sura namba 336 kwa lengo la kuongeza ushirikishwaji wa watumishi katika masuala mbalimbali ya wizara. Aidha, kikao kinajumuisha wajumbe 220 kama nimekwisha kusema kutoka katika chama cha wafanyakazi, management ya wizara, wakuu wa taasisi na wawakilishi wa idara na vitengo. Mheshimiwa mwenyekiti wetu na mgeni wetu rasmi leo katika kikao cha baraza la mwaka huu, wajumbe watapata nafasi ya kusikiliza na kuchangia mada mbalimbali zilizowasilishwa kwa kuzingatia ratiba iliyotolewa na baadaye kushiriki majadiliano ya masuala mbalimbali yanayolenga katika kuboresha utendaji wa Wizara ya Fedha. Aidha, masuala yaliyowasilishwa katika kikao cha 36 wizara imeyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Na ninashukuru pia kwa wewe mwenyewe kukubali kikao cha leo kifanyikie Dar es Salaam badala ya Dodoma. Jamani, tumpongeze mwenyekiti wetu. Leo tumekaa sijui mwenye katibu umesemaje? Ki VIP. Kwa kweli tunamshukuru sana mwenyekiti kwa kuturuhusu kufanyia kikao hiki Dar es Salaam. Mwisho, naomba niwapongeze viongozi wa baraza la wafanyakazi na management ya wizara kwa maandalizi mazuri mazuri ya kikao hiki. Aidha, niwasisitize wajumbe kutumia fursa ya kikao hiki kujadili mambo ya msingi ya wizara kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla.